Bwana kwa upako wa kwanza, tukuone e Mungu uliye hai, sisi ambao tuko mahali hapa na wale ambao watatufuatilia kwa njia ya mtandao, mahali popote walipo tunajiconnect na wao, mahali popote walipo tunajiungamanisha na wao, tunapokea pamoja nao e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. E Mungu, unapotutendea sisi, watendee na wale ambao wako majumbani mwao, watendee na wale ambao wanakuwa safarini, watendee na wale ambao watatufuatilia kwa njia ya mtandao, watakaotufuatilia kwa njia ya YouTube channels, watakaotufuatilia kwa njia ya Facebook, watakaotufuatilia kwa njia yoyote, hata katika Instagram, mahali popote watakapotufuatilia. Mungu wahudumie walioko Tanzania, wahudumie walioko nje ya Tanzania, wahudumie e Bwana walioko kule Algeria, wahudumie e Bwana walioko kule Amerika, wahudumie e Bwana walioko kule Uingereza. Mungu wahudumie e Bwana, wahudumie katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ni omnipresent, ni Mungu uliyeko kila mahali. Mahali hapa Gosheni upo na kule popote ambapo wenzetu wako upo. Neno lako lina nguvu e Bwana, ukalitume neno lako likaponye familia zetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu, lete kwako ujumbe wa neno la Mungu kwa dakika kadhaa. Leo ni siku yetu ya kwanza na tumeendelea kumwona Mungu. Baada ya hapo tutaendelea siku ile ya kesho. Hapo mwanzoni kabisa nitumie nafasi kushukuru mwinjilisti. Huyu ni mwinjilisti Nyange, ni mwinjilisti kutoka usharika ule wa Mji Mpya. Nimekuwa nikifanya naye kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine huwa tunampa nafasi ya kufundisha na anapopata nafasi. Mungu aliponiwekea ndani yangu kuwa na makongamano ya kila mwezi, aliniletea huyu ndugu na tumefanya naye kazi sana. Nikushukuru pia ndugu yangu piga kinanda, mwimbaji Mr. Raymond, naye pia Mungu ametuunganisha naye. Sisi ni watu ambao tunatumika, tunaangalia kwanza kusudi la Mungu, mambo mengine baadaye, na ndio maana Mungu ametupa neema hiyo. Mara nyingi makongamano ya namna hii, ukianza kufikiria kidogo uchumi, ukafikiria kidogo uchumi, unaweza ukaacha kufanya. Sisi Mungu ametupatia kufanya kwanza makongamano, tuwe tunamuomba Mungu. Hilo ndio kusudi la Mungu la kwanza. Nimefurahi sana kukuona katibu, nimefuatilia habari zako katibu Mr. Mayunga, Dr. Mayunga, nimefuatilia habari zako muda mrefu, ananiambia yuko mahali fulani, lakini yuko njiani atakuja. Nikasema kuwa na katibu wa namna hii ambaye mwenyewe anahimiza, ni kumshukuru Mungu. Ninawashukuru pia wazee wa kanisa wote mlioko hapa na washarika mmoja mmoja ambao tumehudhuria hapa. Kesho tuje tena tuwaalike na wengine. Mshike mkono jirani yako, mwambie mchungaji anakukaribisha sana kwenye kongamano, alafu mwambie ndio tumwambie karibu kwenye kongamano hili la maombi, mwambie ndio tumeanza, alafu mwambie tutaendelea sana. Unajua kuna watu wengine tutaanza kuwaona nao wakija, lakini tukianza kuomba sisi na wengine tutawaambukiza roho ya maombi. Kuna watu wamekaa mahali wanatafuta wapi waombe, wanakosa. Kwa hiyo Gosheni, Mungu amepachagua kwa kipindi hiki kuwa watu watakusanyika hapa kuomba, na Biblia inasema palipo na mzoga ndipo wakutanikapo, mstari wa 28. Na kichwa cha somo tulicho nacho kinasema familia kama sehemu ya maongezeko. Familia kama sehemu ya maongezeko. Familia kama sehemu ya maongezeko. Kwa hiyo najua anayetafuta kalamu, kalamu iko hapa pia, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28. Kama kuna mtu anahitaji kalamu basi atachukua hapa mbele, atanyosha mkono, nitakupa. Wengine natamani kuandika, unajikuta mna kalamu. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28 anasema hivi. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani Na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Tunazungumza kwa habari ya familia kama sehemu ya maongezeko. Kwa hiyo lengo ni kuitazama familia kwa jicho lingine kama sehemu ya maongezeko. Ni kama vile mtu ameajiriwa alafu anaanza kuitazama ajira kama sehemu itakayompa kipato cha kuwapeleka watoto shule, vyuoni. Mtu anaweza akaitazama ajira kama sehemu ya kupata fedha ya kununua gari na magari. Mtu anaweza akaitazama ajira kama sehemu ya kupata fedha kwa ajili ya kujenga. Lakini yuko mwingine aangalia ajira, anatazama kujiajiri kama sehemu yake ya kuongezeka. Kwa hiyo mtazamo wako unapoweka na maisha yako yanaweza kaenda hivyo. Nimewahi kumwona mtu mmoja ambaye aliamua kuacha ajira, ameacha kazi, alikuwa analipwa fedha nyingi tu, akaacha. Alikuwa kwa mwezi anapata kama milioni 5 kwa mwezi, akaacha. Watu kwa unaachaje kazi milioni 5 kwa mwezi? Sisi tunatafuta hata tupewe milioni 1 kwa mwezi. Akasema, ninachokiona mbele yangu naona zaidi ya milioni 5 kwa mwezi. Sasa sikiliza, aliacha ajira akaenda kufuga kuku wa mayai. Sikushawishi uache ajira. Bwana asifiwe. Huyu aliacha ajira akaenda kufuga kuku wa mayai, na alienda kufuga kuku mbali kidogo, mabanda makubwa, kuku 10,000 anaweka hapo banda kubwa, shamba kubwa. Baada ya muda, na alianza kwa mkopo wa biashara. Baada ya muda akaanza kupata fedha, haisomi tena milioni 5 kwa mwezi, ni fedha nyingi. Bwana asifiwe. Akawa anasambaza mayai mpaka nje ya mkoa wake, mikoa mingine. Bwana asifiwe. Mtazamo wako, anza kubadilisha mtazamo wako juu ya familia yako. Bwana asifiwe. Sijasema juu ya mke wako, sijasema juu ya mume wako, nimesema juu ya familia. Unanielewa kabisa? Haleluya. Bado kuna wengine bado hawajaolewa, wengine bado hawajaoa, wengine bado hawajapata pia mtoto yamkini, lakini familia, kuna familia umetoka, kuna familia umeianzisha. Anza kubadilisha mtazamo juu ya familia. Mungu ameweka familia iwe sehemu ya maongezeko. Lengo mojawapo la Mungu kuiweka familia, ameweka familia. Ndio maana akanichukua mimi kupitia familia ya mzee Simba, ili familia ya mzee Simba iongezeke na mimi niongezeke nikiwa kwenye hiyo familia. Mnanielewa kabisa? Mnanielewa kabisa? Na mimi baada ya kukaa kwenye familia ya mzee Simba nikaanzisha familia yangu. Kwa hiyo kwenye familia yangu pia niko pale ili tuongezeke, waongezeke kwenye familia. Sasa kuongezeka sio kuzaliana. Kwenye Biblia ya Kiingereza nadhani kwenye maongezeko anasema to be multiplied, ni ongezeko hilo la kawaida. Kule anaposema mkazae anazungumza juu ya fruitful, kule anazungumza juu ya matunda. Bwana asifiwe. Anazungumza juu ya matunda, mkawazae, mkaongezeke, yani mkapate matunda, matokeo, yani msiishie pale, kitu kingine kitokee cha ziada, kingine na kingine tena. Ndicho Mungu anachokusudia. Wanaweza watu wasiwe na watoto, lakini kuna namna ambavyo wanaongezeka kiroho, kiroho chao wanatoka utukufu hata utukufu. Na Mungu ameweka familia ili watu waongezeke. Ukianza kuitazama familia kama sehemu ya maongezeko, utaanza kuongezeka. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndugu mmoja alikuwa anataka kununua gari, mshahara wake ulikuwa hautoshi kabisa kununua gari, hautoshi kabisa, na alijitahidi kuweka fedha, kila ikitaka kukaribia kununua gari, yule ndugu fedha anaila. Akaweka mpaka benki, ikikaribia kununua gari anakula. Siku moja likamjia wazo, akasema fedha yote niliyoipata safari hii naenda kuipeleka shamba kwenye kilimo. Alafu akawa anaangalia kilimo na gari, anaona magunia ya mahindi, magunia ya mpunga, ndani yake anaona gari.
Wakati watu huku wanasema unajua kilimo gunia moja sasa hivi limepanda, yeye anachukua bei ya gunia anazidisha ili apate gari. Wanapomwambia eka moja anatoa gunia kadhaa, yeye anasema mimi nitalima gunia kadhaa nitapata gari ya kiwango fulani. Mtazamo wake. Na ndipo sasa sikio akavuna mazao. Alipovuna mazao, kisha ukimuuliza kwamba gunia shilingi ngapi, yeye ameshapiga hesabu, nikiuza gunia kadhaa naenda kununua gari. Alilitazama shamba kama eneo la yeye kununua gari. Itazame familia kama sehemu ya maongezeko. Mungu anakuconnect na mtu fulani, kama mke au mume, kama baba yako au mama yako, kama watoto wako, anakuunganisha hapo ili mkaongezeke. Kwa hiyo lazima ubadilishe mtazamo juu ya familia uliozaliwa, familia uliooa, familia ulioolewa huko. Lazima uanze kutazama. So Mungu ameweka familia hiyo kwa lengo la kutuongeza. Anapotaka kutuongeza huwa anapitia kwenye familia. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu alipomuumba Adamu peke yake, Mungu aliona haitoshi. Biblia inasema hivi, akasema si vema. Mnanielewa? Kwa hiyo Mungu angeweza kumuumba Adamu peke yake, angekaa kwenye bustani ya Edeni akiwa anaangalia wanyama na kufurahia, angeweza kufanya hivyo, lakini no, si vyema huyu kukaa peke yake, nita create family, nitatengeneza familia. Kuna namna Mungu najua nikitengeneza familia, nikimuongezea mtu hapo, kuna namna wataongezeka. Kutoka kwa Adam akaja Hawa, au mwingine mnamuita Eva. Lakini Mungu pia alipomuona sasa Adam na Hawa au Adam na Eva, alipoona kwenye bustani Edeni akawatazama, bado Mungu akiangalia familia, bado anaona kuna maongezeko, kuna namna nataka waongezeke, akawasogelea akamwambia, zaeni mkaongezeke, alafu sasa mkatawale, mkatawale. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu hata sasa akitazama familia anatamani kusema neno lile lile, nendeni mkaongezeke. Kama ni amani ya familia ikaongezeke, kama ni mafanikio ikaongezeke. Sikizeni vizuri, familia ikivurugwa, kanisa limevurugwa, ibada zimevurugwa, ofisi zimevurugwa. Ukivuruga familia, familia ikitulia, kanisa linatulia, ofisi zinatulia. Vurugu katika familia ni mbaya kuliko unavyofikiri. Jaribu kufikiri, mimi ni mchungaji wenu, wakati natoka nyumbani tu nije kwenye kongamano, jaribu tu kufikiri, fikiria tu, natoka kule nije kwenye kongamano, alafu natoka kukosana na mke kweli kweli, yaani ndo tunachanganya na mke kweli kweli, aise, pamoja na uchungaji ukajikaza, lakini unaweza ukaja madhabahuni umevurugwa. Unaweza ukawa unataka kuimba kwaya, mume au mke au watoto wanaweza kukufanya usije kuimba kwaya. Wewe unapenda kuimba, lakini wanakuvuruga. Nimeona watu kadhaa wanasema kabla hajaolewa alikuwa anaimba, alipoingia kwenye ndoa uimbaji umekufa. Sio kipawa hakipo, ndoa, familia. Ameolewa na mtu mwenye wivu mpaka hataki mtu aende kwaya. Kazi yake ni kuwauliza sasa, leo mmeimba wimbo gani? Mkichoka tuseme wimbo gani? Jumapili anawachaguliaga mpaka nyimbo kabisa, nasikia uimbeni wimbo fulani. Ana moyo wa kutaka, ila familia imevurugwa. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Alitaka kwenda kuivuruga, akaona akipitia kwa mmoja kati ya familia akavuruga familia nzima. Akaangalia kwepesi wake kwa kipindi hicho, akaenda kwa Hawa. Hawa alipovurugwa kwa tamaa, lile tunda linatamanika kwa chakula na uongo wa Ibilisi, alibeba lile tunda, alibeba uongo wa Ibilisi, akaja akasema uongo kwa mume wake, akavuruga kabisa. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Alivuruga kabisa kabisa kabisa, alivuruga. Haleluya, haleluya. Nataka tu uelewe hapo. Alienda kwa mmoja, hata sasa anaweza kaenda kwa mtu mmoja miongoni mwa familia akavuruga familia nzima. Unaelewa kanisa? Unaelewa kanisa? Kwenye familia yenu inawezekana asiwepo mtu mchawi, ila mmoja anaweza akaamua kumuita mwenzenu mchawi, alafu nyinyi wote wana familia mkamuita mchawi, alafu mliyemuita mchawi akafanya maamuzi magumu au watu wakampiga. Lakini nini? Familia Mmoja aliamua kusema. Jaribu kufikiri, mmoja amemwacha Mungu wa kweli akaenda kwa waganga kienyeji, alafu akaambiwa unajua umaskini wako unatokana na fulani. Anarudi tu anasema, kumbe fulani ndio ananifanyia hivyo, kumbe fulani ndio anafanya hivyo. Nini kitatokea? Mwisho wa siku familia inavurugika, na familia ikivurugika, Ibilisi anafurahia. Na ndio maana tunaanza kongamano la kwanza hili hapa Goshen, kuanza kuombea familia zetu. Kwa hiyo tutaombea uchumi wa familia, tutaombea changamoto zilizoko kwenye familia, tutaombea watoto wetu katika familia. Kwa kadri siku zinapoendelea, ndio maombi yetu tutakuwa tunaomba, na Mungu atatusikia, na kuna mambo yataanza kutokea. Nataka tu nielewe. Bwana asifiwe. Nataka uelewe kidogo. Katika Warumi mlango wa 5 mstari wa 12, kwa maana kwa mtu mmoja, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa mtu mmoja tu dhambi iliingia ulimwenguni, mauti iliingia ulimwenguni. Alafu basi kama hivyo kwa mtu mmoja, basi utakatifu, uzima, hiyo haki inaweza ikawafikia watu wote. Bwana asifiwe. Ngoja tusome sasa andiko halisi 9, Rumi 5:12 anasema hivi. Rumi 5:12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hey, mtu mmoja akafanya dhambi, mauti ikaingia ulimwenguni, ikawakuta wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana hii ni dhambi ya wote, ni kama vile dhambi ya familia, ni kama vile ugonjwa wa familia. Naendelea kanisa, mtu mmoja anaweza kapitisha kitu kwenye familia. Sikiliza, nilienda nyumba moja ya watu fulani wa dini fulani, nilipelekwa na mama mmoja ambaye huwa naenda naye kwenye maombi wakati mwingine, akaniambia kuna majirani zangu sehemu, hawa majirani hawa wana shida, na kweli nikaingia, nimewapenda sana wakuwa Wakristo, lakini wametupokea. Nikakuta mama mmoja amekaa pale chini, ana nguvu lakini hawezi kuinuka, kuanzia kiunoni kuja chini kote hakuna nguvu, na wamevaa vitu mavazi aina yao ya mavazi na dini yao, lakini wakamtaka Yesu awasaidie. Nikamwambia siwezi kuomba hapo, watamleta kanisani mahali fulani, maana unaweza kwenda kwenye nyumba ukaomba, unajua unaombea mtu, kumbe unaombea na vitu vingine vilivyoko pale. Nikamwambia basi nitamleta kanisani, lakini baadaye nikasema okay, naweza nikaomba hapa, naomba nijue. Niliuliza swali moja tu, kuna mtu yoyote kwenu kwenye familia, upande wa mwanamke au mwanaume, aliyewahi kupata shida kama ya huyu aliyekaa hapo chini? Mama aliyetupokea akasema ndiyo, ndiyo. Vipi? Anasema yaani upande fulani wanaumwaga hivi wanakufa. Alafu walikuwa wanasema mbele ya yule dada aliyekaa pale, sema hata juzi juzi tu kuna mwingine aliumwa ile, sema hapa sijui kwa nini wanapigwaga tu kiunoni kushuka chini alafu wanakufa. Nikawa natamani kumwambia acha sasa usiseme, maana yake na huyu kama amezika na yeye akili yake yote inakaa kufa kufa. Sasa fulani lazima tucheki kilipitia wapi. Kuna mahali fulani mlango ulifunguka kwa moja ukaingia kote. Ndio maana kuna magonjwa anaweza kapata mmoja kwenye familia mkayapuuzia yakaenda kwa wote. Mungu atusaidie Bwana asifiwe. Mungu atusaidie kanisa. Kwa mtu mmoja tumewahi kuona familia fulani ambayo karibu familia yote yaani watu wanaenda baadaye wanakuwa machizi, wanaenda baadaye wanachanganyikiwa, wanaenda wanachanganyikiwa, wanachanganyikiwa mara kwa mara, wengine ni wadogo tu wanachanganyikiwa. Kwa hiyo ukipita mtaani namna hiyo unawakuta machizi wanatoka kwa familia fulani. Uchizi ulikuwa unatokea wapi? Ni mmoja tu alienda mahali akachukua vichwa vya mbuzi. Ni tabia yake kwenda kila mwaka kwenye kaburi kufukia vichwa vya mbuzi, vichwa vya mbuzi makaburini anafukia. Hilo ni agano lake la miaka mingi. Kwa hiyo kwa sababu anakata vichwa na kufukia makaburini, mapepo yalikuwa yanakimbilia kwenye vichwa vya familia. So vichwa vya mbuzi vinawekwa kwenye makaburi, mapepo yanakimbilia kwenye vichwa vyao, wanachanganyikiwa, wanachanganyikiwa, wanachanganyikiwa.
Watu walipogundua wakaenda kuomba kinyume na hicho ambacho kinafanyika. So ukienda makaburini kufikia, kuna maneno wanatamka. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Kwa mtu mmoja, mimi ninakuombea katika jina la Yesu. Kama kuna mtu mmoja ambaye alikutisha kitu ambacho si cha kimungu, Mungu akuinue upate kushinda kupitia kwako, ushindi uingie katika jina la Yesu. Nataka tuelewe leo tutaenda kuomba hapo kwa mtu mmoja. Bwana asifiwe. Mtu mmoja pale nyumbani anaweza kaanza kusababisha maombi kila siku nyumbani, mtu mmoja kwa mtu mmoja. Mungu anaenda kufuata mtu mmoja. Ombea mtu mmoja kwenye familia, usidharau, usidharau. Akipotea mmoja ni jambo gumu sana, ni jambo baya sana, baya sana. Na Biblia inasema asiyempenda wa kwao ni mbaya kuliko asiye amini. Inawezekana mna mtu mmoja kwenye familia ambaye Mungu alimuinua kupitia yeye na wewe ungevuka pale, kupitia yeye pale mngeinuliwa, lakini yeye mmoja ndio amekuwa kituko, kwa sababu wewe unaweza usikope mikopo, ila mtu mmoja kwenye familia anaweza kukopa mikopo, mnamkataza anakopa, mnamkataza anakopa, mnageuka na nyinyi walipa madeni, hamwezi kusonga mbele. Wewe ucheze vikoba, lakini mtu mmoja anaweza akacheza vikoba kwa huruma yako, anasema sasa anafungwa mwenzetu, sasa atadhalilika, na wewe ni mcheza vikoba. Mtu mmoja. Hii tunasogea madhabahuni pako, tunasogea patakatifu pako, e Bwana, umetupatia familia zetu kama sehemu ya maongezeko. E Mungu, kupitia familia ulizotuweka, e Bwana, tunaomba tukaongezeke, tunaomba tukaongezeke, tunaomba tukaongezeke kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Kama kuna mlango wowote ambao mmoja miongoni mwa familia yetu ameufungua, hata mapepo yakaingia, ameufungua hata magonjwa yakaingia, ameufungua hata umasikini ukaingia. E Mungu, tunaachilia damu ya Yesu Kristo. E Mungu, tunaachilia damu ya Yesu Kristo. E Mungu, tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea huyo mtu mmoja kwenye familia, ombea huyo mtu mmoja kwenye familia. Yawezekana yeye alikuwa wa kwanza kuiacha imani, yawezekana yeye alikuwa wa kwanza kurudi nyuma. Aliporudi nyuma yeye akawarudisha na wengine, aliporudi nyuma yeye na wewe unasikia kuanza kurudi nyuma. Muombee huyo mtu katika jina la Yesu. Mungu, tunamwombea huyo mtu, ukiweza mtaje na jina lake, ukiweza mtaje na jina lake, ukiweza mtaje na jina lake katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, katika jina la Yesu, sikia hili jina linalotajwa hapa na dada huyu, jina linalotajwa na kaka huyu, jina linalotajwa na baba huyu, jina linalotajwa na mama huyu. E Mungu, kasikia hilo jina linalotajwa, e Bwana, huyu mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba e Bwana, mapenzi yako yakatimizwe kupitia huyo mtu mmoja, kusudi lako likapite kupitia huyo mtu mmoja, kupitia huyo mtu mmoja. Yawezekana ni mume wake, yawezekana ni mke wake, yawezekana ni baba yake, yawezekana ni mama yake, yawezekana ni mdogo wake, yawezekana ni mtoto wake, yawezekana ni mfanyakazi mwenzake, yawezekana ni mfanyabiashara mwenzake, yawezekana ni mtu aliyeko katika huo mtaa anaotoka, yawezekana ni huyo mtu wewe Bwana katika hilo kabila. E Mungu, katika jina la Yesu, ndivyo ninavyoomba saa hii, ndivyo ninavyoomba saa hii, ndivyo ninavyoomba saa hii, unifanye kuwa mtu mmoja anayeleta badiliko katika jina la Yesu Kristo. Usababishe Baba awe mtu mmoja anayeweza kuleta badiliko katika jina la Yesu. Sema nami e Bwana. Sema nasi Bwana, sema na kila mmoja wetu mahali hapa, zungumza na kila mmoja wetu mahali hapa, zungumza na mtu mmoja. E Mungu, wengine walitegemea kuona wengi wakifanya au wengine wakifanya kitu. E Mungu, tupe kuwa mtu mmoja atakayefanya hicho kitu, atakayefanya hilo jambo. Ndio maana Mungu ukasema unatafuta mtu au kusema unatafuta watu. Umesema unatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, atakayesimama mahali palipobomoka. Haukumuona mtu yoyote. E Mungu, tunasimama leo kama mtu mmoja anayesimama mahali palipobomoka kwa habari ya kanisa, kwa habari ya mtaa wetu wa Gosheni. Ninasimama kama mtu mmoja katika jina la Yesu anayeruhusu uwepo wako ushuke. Nasimama kama mtu mmoja anayeruhusu jina lako Yesu litukuzwe. E Mungu, naachilia ule upako, naachilia hizo nguvu juu ya mtu huyo Bwana, akasimame kama mtu mmoja anayeruhusu mapenzi yako yakapate kutimizwa, mapenzi yako yakapate kutimizwa, mapenzi yako yakapate kutimizwa, mapenzi yako yakapate kutimizwa, mapenzi yako yakapate kutimizwa. E Bwana, Umesema ufalme wako ni kama chachu, na umesema chachu kidogo utachusha donge zima. Umesema ufalme wako ni kama punje za haradali. Punje ya haradali ikipandwa inaweza ikaota, inaweza ikawa mche, unakuwa mti, mti mkubwa unazaa matunda, ndege wanakaa juu yake na watu wanapata kivuli chake. Ee Mungu, nasimama kama mtu mmoja, nasimama kama punje ya haradali, nasimama kama chachu iliyo kidogo, ikachachushe donge zima, ikachachushe nchi nzima, ikachachushe kanisa zima, kwa ajili ya jina la Yesu, kwa ajili ya jina la Yesu, kwa ajili ya jina la Yesu, kwa ajili ya jina la Yesu. Rabashanda rabosika robo shanda rabakoya yanda rabasaka raboshanda robo koya rabasika rabanda rabashanda rabasika robo koya rabasika ya saka. Mungu unaweza, e Bwana, unaweza kumtumia mtu huyu ili kuleta mabadiliko. Ninaombea familia yake, ninaombea familia yake, ninaombea uchumi wake, ninaombea uchumi wa familia, ninaombea watoto katika familia, tunaombea familia zetu. E Bwana, inua huyo mtu mmoja katika familia, ikiwezekana tuinue sisi kama mtu mmoja katika hiyo familia. Ninaombea uchumi wa familia katika jina la Yesu, mwinue huyo mtoto mmoja katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa uaminifu wako. Nasi Bwana tunakuja na sadaka zetu jioni ya leo. Tunaomba Mungu tukubali sisi na sadaka zetu. Tunaomba Mungu tupokee sisi na sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu tunapotoka mahali hapa, Mungu tunaomba uende pamoja nasi na jina la Yesu likapate kutukuzwa tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen.